Kiongozi kwa hiyo akawa amewaelekeza wale wanafunzi wengine pale asembo, lakini wanafunzi waliposikia kwenye wallet kuna 10,000 wakaamini kwamba hapa hakuna mwanafunzi ambaye atakuwa labda atairudisha, kwa sababu tabia za wanafunzi ndio hivyo. Mtu kama yani kuibiana kule kuna kuwepo mara kwa mara. Basi mimi nikawa tu nimeshukuru, ingawa moyoni mwangu sikupenda, kwa sababu nilikuwa ile pesa yani ilikuwa ni muhimu kwangu ya matumizi. Kwa hiyo Juliet ilikuwa kwangu mimi binafsi yangu ni kama sijapenda jambo, alafu na yeye anajua kwamba mimi sijapenda hilo jambo, basi yeye lazima atoe adhabu kwa huyo ambaye amepelekea mimi nichukie. Ingawa naye mwenyewe ilikuwa ananipa adhabu, lakini alikuwa hapendi kuona mimi nakosa furaha kwa ajili ya mtu mwingine zaidi yake yeye tu. Kwa hiyo sasa mimi nilichukia lile jambo na sikuwa na pesa nyingine, kwa sababu nilikuwa naishi mazingira fulani hivi shuleni ya shida shida, yani nilikuwa sipati pesa. Ingawa Juliet ilikuwa kama akinipa pesa nakataa, akinipa vitu vile muhimu nakataa, kwa sababu nilikuwa naogopa madhara yake. Sasa siku ile usiku niko prepo nasoma, baadaye sasa akanifuata, nikaanza kuhisi ile harufu, lakini nikasema stoki mimi nasoma. Akanifuata pale, akanichukua, akaniambia twende huku kama mida ya saa 5 yani saa 6 kasoro hivi. Akanichukua akanipeleka eneo la shule, lakini ni polini, mabwenini kwa polini huko. Akaniingiza huko, amenishika mkono. Ufika kule nikamkuta mwanafunzi mwenzangu ambaye sasa yeye alikuwa ni form 6. Sasa amewekwa pale, yupo hoi. Nikimwangalia chini yupo uchi. Sasa kuna kitu ambacho alifanyiwa ambacho nataka nikieleze, na iko yani amewafanyia viumbe watu kama watatu hivi. Kuna huyo, kuna mwingine alikuwa mchawi, kuna mwingine alikuwa mwalimu mwenzangu alinidhulumu. Kwa hiyo wote nitawaelezea. Sasa yule jamaa ndo ambaye alichukua ile wallet. Aliokota wallet na pale asembo alikuwepo, alisikia, na mimi nilisema bana, hata angalau hata line nizipate hiyo hela, hata kama mtu achukua, sababu line ndio muhimu, mawasiliano. Lakini yule akawa ametiania kwamba line zile azitupilie mbali, pesa ile achukue, maisha yaendelee. Sasa alifanyiwa kitu kimoja cha kawaida kwangu, cha ajabu kwa watu wengine. Mikono yake Juliet inatumika kama katapila wakati mwingine. Unafahamu katapila? Yaani la kuchimba udongo lile, linachimba hivi linapeleka sehemu nyingine.
Najua.
Kwa hiyo sasa mikono yake ile ana uwezo wa kuifanya iwe kama yani structure muonekano wa katapila kule mbele. Yani vidole vinakuwa vigumu kama chuma, alafu vinakaa hivi mfumo huu. Kwa hiyo akaenda akamchimba sehemu za siri kule mwanaume, akaondoka nacho kiungo kile chote, akaacha pale shimo tu, akawa amekishika hivi. Kwa hiyo mpaka anifuata mimi, mkono mimi nilikuwa sioni ameshika nini, lakini kumbe ndo alikuwa ameshika hivyo. Kwa hiyo yule mwanafunzi wakamwambia simama, vaa nguo, toka. Wakamwambia hivyo. Yule mwanafunzi alienda kufa bwenini.
Siku zinazofuata.
Yaani sio siku ambazo siku usiku ile mpaka asubuhi alikuwa ameshakufa.
Alikufa siku zinazofuata. Alikufa siku zinazofuata.
Alikuwa amefariki. Lakini pia yule jamaa alikuwa ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Yule mwanafunzi. Kwa hiyo msiba wake ulipelekwa, lakini kila mmoja alikuwa anazungumza lake, lakini ukweli nilikuwa naujua mimi, na katika hali ile sikuwahi kusema. Sikuwahi kusema kwamba pale pale kwa shuleni pale sikusema. Lakini adhabu ile ya kutoshiba, yani kula alafu nahisi njaa muda wote, ikaanza pale tena baada ya Juliet kunifuata usiku na kuleta kile kitanda. Analeta pale kitanda, godoro lile pale tunaliweka kwa pembeni, anaanza ananibembeleza.
Lengo anataka nini? Tufanye tendo la ndoa, na mimi nilikuwa nakataa. Sasa kuna muda anaacha, yani anakaa siku 4 siku ngapi anikumbusha, siku nyingine anikumbusha hivyo hivyo, anatumia command, anatumia kubembeleza, lakini mimi sikubali. Sasa akasirika tena, hali ile tena Ndanda pale ikanikuta pale, yani sishibi.
Ya njaa.
Wenzangu wale wa Masasi wale walikuwa nilishawahi kuwapaga simulizi hilo, wakaona ehe bana, ndio leo unajisikia hivyo? Akasema ndio. Walitoa pocket money zao sasa, yani maandazi ya shilingi 200 makubwa makubwa wananunua, wanaenda kununua na wali kantini pale, wanaleta pale vile vitu kula. Wanafunzi wengine pale wanafika. Ninapomaliza vile vitu, spidi yake na wingi wake, watu wanasema hapana, ngoja kwanza, we mpaka leo tukomeshe leo. Kumbe wakimaliza tu pesa zao bure, maskini. Wanaendea vile vitu vinaisha, wanaendea vitu vinaisha, mpaka baadaye wanajisearch hamna kitu mifukoni, na bado mimi naambia mimi nina njaa. Baadaye nikasikia tu taarifa, siku hiyo ilikuwa ni Jumapili, outing day, mimi nilienda kidogo kusalimia mama, akaniambia bana, yule mwalimu yule ndio yule jamaa sasa wa Mbeya yupo magereza na kesi yake haijakaa, haijazungushwa wala nini, ni moja kwa moja kwenye hukumu moja kwa moja, sababu ushahidi ulikuwa toshelevu. Nini zaidi, amempa mwanafunzi ujauzito. Huo sasa ulikuwa ni mwezi wa 11. Wa 11 huo. Amempa mwanafunzi ujauzito wa darasa la 6. Ndio yule sasa mwanafunzi ambaye Juliet alimuingia yule mwanafunzi na kumtamkia yule jamaa kwamba mara mimi nakupenda, na jamaa kweli akawa ameingia kwenye 18. Kwa hiyo baadaye mimi nilivyojua hilo jambo nikaona ndo malipo yake, sikushangaa wala nini, ndo malipo yake. Baada ya hapo sasa mazingira ya shuleni sasa Ndanda hapo, kitu ambacho kilifuata ni kwamba siku moja nilipelekwa nyumbani kwao. Juliet alinipeleka yeye mwenyewe kwao.
Nyumbani kwao. Mhm.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa nimefika pale, ukiacha ile ambayo alinitoa out, sehemu ambayo nilikuwa sifahamu.
Mkaenda kunywa vinywaji vitamu.
Kwa mara ya kwanza nafika kwao, yani kwao kabisa, kwao. Sijui wengine wanaishi vipi, lakini kwa wale yani ni jamii ambayo inaishi kwenye nyumba moja, sio familia. Ninaposema jamii maana yake mfano kama Dar es Salaam muishi kwenye nyumba moja. Au labda mkoa, labda sijui Mwanza waishi kwenye nyumba moja wote, lakini humo ndani kuna vyumba tofauti tofauti, ila hilo jengo lipo moja.
Moja.
Ndo wale jinsi wanavyoishi. Wamenipeleka pale, nimeingia mpaka mule ndani, nikakuta kama kuna sehemu ya kikao hivi. Wamekaa tofauti tofauti, wanaume wapo, mabinti warembo vile vile na wamelingana lingana vile vile, wapo vile vile. Mbele kuna viongozi ambao ni wazazi. Sasa sifahamu, sijui familia yote, sijui ndio wazazi wao wale, sifahamu. Mimi naona tu kwamba ni watu wawili ambaye ni mwanamke na mwanaume ambaye ni yani wakubwa zaidi, umri wao umeenda. Mimi nikaenda kuwekwa pale mbele na sikujua kwamba nimeitiwa nini, sababu mimi nilikuwa naendaenda tu. Nimefika pale, Juliet alikuwa amesimamishwa kwa pembeni na mimi nimesimamishwa pembeni. Kuna umbali upo pale. Mimi nilikuwa naulizwa maswali na mwanaume ambaye nilikuwa simfahamu ni nani, kumbe yule ndo alikuwa mzazi wa yule Juliet.
Mhm.
Niliulizwa swali la kwanza, upo tayari kuolewa na mwanangu Juliet? Juliet alisogea akawa ananiambia naomba ukubali.
Mhm.
Yaani ananiambia kwa kunyenyekea. Baadaye wakamwambia toka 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 toka.
Mhm.
Ninapozungumza toka, labda niseme jambo moja munielewe vizuri. Mimi nazungumza lafudhi hii, lakini wale wanaongea Kiswahili ambacho sio lafudhi hii.
Mm.
Wanaweza Neno la mbele wakalianza, la nyuma wakapeleka mbele. Yaani kuna lafuzi fulani ambao mimi nimezoea. Naijua, lakini naongea hivi ili munielewe vizuri tu. Kwa hiyo baada ya hapo wakaniambia kwamba Jibu, upo tayari kuolewa na mtoto wetu? Basi mimi nilivyoona vile nilipata picha kwamba kumbe hapa hili jambo ni hiari yangu mimi na sio lazima. Maana kwamba nikisema nikubali kwa kuogopa inaweza ikawa yani nimepata mimi mwenyewe matatizo, nimeingia katika mkataba nisirudi tena kule. Nikasema kwanza nijipe ushujaa, nikasema bana, mimi sipo tayari. Juliet alilia sana, yani alilia sana kwa sababu kumbe pale ndo ilikuwa ni sehemu ambayo mimi naenda kufanya confirmation kwamba, kwa sababu yeye amenitafuta mimi huko, amenileta pale kuja kunitambulisha kwa wazazi.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi nimekataa, maana yake kumbe yeye muda wake ukishafikia rasmi, basi wewe bana mtu wako alikataa. Kwa hiyo baki hapa, endelea na maisha mengine. Na katika lile kundi la wengine wapo ambao walienda wakarudi bila mafanikio.
Kama Juli.
Wengine waliua, wengine tabia zao ni kama za Juliet, uvumilivu ambao baadaye wanakula mbovu, kitu kama hiko. Lakini sasa Juliet alivyolia akawa amekimbilia kwenye chumba ambacho sijui ndo analaga humo, sielewi. Kwa hiyo muda ule mimi nilivyozungumza hivyo, basi hakukuwa na jambo lingine la kuendelea, ni mimi sasa kurudi. Narudi vipi? Na Juliet amekasirika, hakutaka kunirudisha, na akanishika mkono binti mwingine ambaye hakuongea kitu. Tunaenda tu, tunaenda tu. Nilipofika mazingira ya kujua kwamba hii njia hii si ndo natokea shuleni, akaniambia, yani hapo maana yake sijaongea ila tu nawaza tu mimi mwenyewe. Akaniambia, ningekuwa mimi Tamatha dada yake yule, wewe umeshakufa. Akageuza akaondoka. Yale maneno yale mimi yani nikafikiria hapo, nikasema hapa nisimame muda mrefu. Mwisho akarudi akafanya action hiyo, mimi nikawa nimewahi, nikarudi bwenini. Rudi pale, yani nikawa nalala, lakini nasema Juliet atakavyorudi tena itakuwaje? Sababu nilikuwa napata hofu. Asubuhi naamka, nipo nakumbuka ile ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu kulikuwa na master parade. Jumatatu. Huo ni mwezi wa 11 huo. Master parade ile nafika pale mara tu Juliet akaja. Master parade namaanisha kwamba yani walimu wale wote wanakuwa pale, wafanyakazi, yani wahusika wote wa taasisi ile wanakuwa pale mbele. Kwa hiyo inakuwa ni asembo ambayo inaheshimika kuliko asembo zingine zote. Juliet akaja pale asembo, tunaimba wimbo wa taifa, yeye wala asimami, akaja pale.
Unamuona wewe na wengine wanamuona.
Hapana, namuona mimi tu. Akaniambia toka hapo, nenda kavae nguo nyekundu. Kwa maana sasa pale sasa hakuna cha shuleni, hakuna cha nini, ni kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kuvaa nguo nyekundu. Kaka, hiyo siku nilipigika. Yaani nilichapika, ni bora hata ile ya kulia tu nikapata maumivu basi. Kwa sababu siku ile nilimwogopa Juliet, nikapandisha juu bwenini. Wimbo wa taifa unaimba, ananiambia toka hapo, nakimbia naenda juu. Kama yani nafukuzwa hivi. Nikaenda kuvaa nguo nyekundu na shuka yangu fulani hivi nimejifunika, narudi pale, nakuja pale asema na nimekaa safu ya mbele. Walimu wakawa ni kama wametaaruki, afu wakastopisha kuimba. Headmaster akaniita, mkuu wa shule anaitwa Morega Mongate, mtu mmoja kutoka Mara. Sasa nikisema kutoka Mara nafikiri utapata picha kwamba
Picha tunaipata.
kwa hiyo akaniita kwanza, njoo kwanza hapa. Mimi nikaenda kwanza, nikapigwa kofi fulani hivi ambalo unahisi kama damdamu kwenye kwa ndani humo kwenye fizi, yani kama chumvi hivi fulani, yani kofi kubwa. Basi baadaye sasa ananiuliza, Kwa nini umefanya hivyo? Sijibu. Sema kwa nini? Sijibu. Baadaye mi ikabidi niambiwe nikabadili zile nguo. Sikupigwa fimbo kwanza. Nikasema kwa kofi hili bora nikabadili nguo. Ninapopandisha juu nilikuwa sana namkuta yupo barabarani ananisubiri pale, alafu sasa sijui ndo alibonyeza remote yake sijui ni nini sijui, ile bawasiri ikashuka pale pale. Alafu damu zikaanza kuteremka pale pale na maumivu makali na yahisi. Akaniambia ukija huko unakufa. Nikageuza pale pale tena, nikarudi wapi? Asembo tena. Kule nako headmaster akaja akanipiga viboko vingi. Ile bawasiri ipo nje. Niliumia, yani niliumia sana sana ile siku. Baadaye headmaster akaniambia nenda kachukue vitu vyako uje hapa. Narudi kule ndo kama hivyo. Juliet alikuwa ameondoka, amesha nizalilisha. Yaani alikuwa tu anataka tu anizalilishe tu. Huku damu zikawa zinateremka, yeye ameshaondoka. Mimi nikaenda kule nikabadilisha nguo. Nimerudi, mbona sasa hivi umebadilisha? Sasa mimi nikasema hapa nikificha hapa ni shida. Mwalimu ule wa malezi yule yuko pale pale, ashiriki, anajua alikipata nini. Nikaenda pale kwa headmaster nikamwambia na mimi kiukweli nina matatizo. Nikamwelezea matatizo kwa kifupi, akaniambia taasisi yangu mimi na mambo ya majini majini wapi na wapi. Kwa hiyo sisi tumefika hapa kuja kuwafundisha wanafunzi na sio mambo ya kuhudumia watu kama nyinyi. Nenda nyumbani, utakapojihisi kwamba upo vizuri utarudi, lakini mzazi wako namhitaji hapa leo. Nyumbani, kutoka hapa mpaka nyumbani nauli ni 1500. Ndanda mpaka Masasi mjini. Kweli mimi nikaenda, kufika pale nikamwelekeza mama. Alifika jioni, alisemwa sana kama mtoto. Yaani unajua mtu yani anakusema akiamini kwamba wewe malezi yako wewe ndo yamepelekea mtoto yule awe na tabia chafu vile, kwa sababu mkule aliamini kwamba mimi ni jeuri. Yaani nikimuonyesha pale umwamba. Kumbe hakuna, kuna mambo makubwa zaidi yake yeye, nikiogopa. Basi baadaye mama nasikia alipiga magoti pale akaomba msamaha. Mimi nirudi kweli. Siku ya pili yake nikaambiwa niende, nikarudi tena shule. Sasa ilipofika tarehe 17 mwezi wa 11 ndo tunaelekea kufanya mtihani hapo, mtihani wa kufungia shule.
Form ngapi hiyo?
Hiyo bado ni form 5 hiyo. Ehe. Sasa hiyo ilikuwa 2014. Tumefika tarehe 17 hiyo usiku, nikaanza kuhisi harufu ile usiku kwenye mida kama ya saa 6 hivi. Nipo darasani, lakini nilivyohisi tu ile pale harufu, nikaona huyu ana tabia sasa hivi ya kuniaibisha, asije akaniaibisha huko, nikawa nakimbia kutoka darasani mpaka bwenini, pana umbali mpaka kulifikia bweni langu, nikawa nakimbia. Nakimbia nikutana na eagle. Unamjua eagle eh? Yaani tai, ndege yule.
Yeah.
Yaani anatua mbele yangu. Alipotua mbele yangu mweupe pale pale akabadilika akawa Juliet pale pale mbele yangu, amevaa nguo nyeupe. Sasa nikajua kabla amefika katika hali ya ushari ushari na nini, na pale alipofikia na mimi nimeshapewa onyo la mwisho, likitokea jambo hili tena wewe shule huna. Kiukweli mimi siku ile alinishika mkono katika hali ya kimahaba. Utafuta picha mwenyewe hapo, kimahaba inakuwaje? Alinishika mkono tukafika mpaka ndani bwenini, akaleta kile kitanda kizuri kabisa na shuka zake nyekundu, tukakaa pale. Akaanza sasa kunileta katika hatua zile za kimahaba. Unaona vizuri hapo? Siku ile hakuzungumza kitu, alikuwa anafanya vitendo. Si brother, sijui unanielewa sijui hapo.
Mimi ni mtu makini, kwa hiyo nakusikiliza kwa makini pia.
Maana kwamba Alikuwa hasemi, alikuwa anafanya vitendo, kwa maana kwamba na alivyokuwa anafanya vile vitendo, na mimi nikajisahau kwamba kama nipo na Juliet, tukafanya kweli. Kwa hiyo
Na ushirikiano ulitoa?
Ushirikiano nilitoa, lakini aisee, tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa namaanisha nini? Kwamba nilifanya, sio kwamba nilikuwa labda amenipa kunipumbaza na nini, nilifanya kwa sababu alitumia njia ambayo hata kama angetumia mwanzoni mimi naamini ningefanya, kwa sababu hakutumia lugha yoyote, bali alikuwa anatumia vitendo. Vitendo vile vikani, yani
Vilikuwa vizuri.
vikanipeleka, yani vikanitoa mawazo kwamba huyu ni jini. Nikajua kwamba ni kawaida tu, ni binadamu. Basi na hisia zilifika, mimi nikafanya. Na nilipofanya katikati ya lile tendo akaniongezea na vitu vyake, kwa sababu kulizika kwao wao sio kama binadamu. Kwa hiyo mimi yani kama jini nimemridhisha jini, hakuna binadamu ambaye nitashindwa kumridhisha. Yani tulianza saa 6 mpaka saa 11 tupo kwenye tendo tu, saa 6 mpaka saa 11. Na hiyo no kupumzika, hakuna kupumzika.
Yeye anafurahia.
Yani yeye anafurahia na anatoa ushirikiano kwa asilimia zote, lakini shida ilianza alipoondoka.